Roman sura ile ya 5 inasema hivi, Adamu wa kwanza ambaye ndiyo Adamu alikuwa ni mwakilishi, akashindwa vibaya, na kwa sababu alianguka katika dhambi, kuanzia pale wanadamu wote wanazaliwa katika dhambi. Listen to me. Utake ustake, dhambi ni force inayokuvuta chini. Utake ustake, it's like a gravitational force. It pulls you down whether you like it or not. Utake ustake, inakuvuta chini. Wanadamu wote kwa sababu wamezaliwa katika anguko, wote wametenda dhambi, Paulo anasema, na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukitoka kwenye nchi yako kama mkimbizi, ukakimbilia ukimbizini, na watoto wanaozaliwa wanakuwa wakimbizi kwa sababu wanazaliwa chini ya Adam. Wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Dini wanayo, wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukienda gerezani leo utakuta watu waliobaka watoto wadogo, dini wanazo, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukikuta wavuta bangi leo wana dini, lakini wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ukienda kwa madada poa, dini wanazo, lakini wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa nini? Wamezaliwa katika asili ya dhambi. Mwakilishi Adamu aliposhindwa, wanadamu wote wakashindwa. Yesu anapokuja, anakuja kama Adamu wa pili. Nisikilize, Paulo anasema kwenye Warumi, kwa sababu ya Adamu ya kwanza alishindwa, wanadamu wote wanahesabiwa dhambi, lakini kwa sababu ya Adamu wa pili, Yesu anakuja kama Adamu wa pili. Piga kelele, sema haleluya. Na nisikilize, shetani alielewa, na ndio maana akaanza vita mapema. Alipozaliwa tu Yesu Kristo, watoto wakiwa na miaka 2 wakauawa watoto, anatafutwa nani? Yesu Kristo. Baadaye akakimbilia Misri, akarudi. Mafarisayo wakamchukia bila sababu. Kwa nini? Shetani anaelewa. Kwa hiyo Yesu anaposema mwana wa Adamu, anatoa tangazo. Tangazo la kwanza anamwambia shetani, ni kweli ulimshinda Adamu wa kwanza, ni kweli mchezo wa kwanza ulishinda, lakini Mungu amebadilisha timu, mchezo unarejewa. Jamani, amina watu wa Bwana, nimekuja kama Adamu wa pili. Shetani alielewa, my friend. Na ndio maana finally ikawa siku ile ya Ijumaa, nisikilize, mapepo yakawaingia watu, wakamkamata, wakampigilia misumari, wakampigilia taji ya miiba, wakampiga mkuki ubavuni, wakamtemea mate, wakamdhihaki. Lakini ilipofika saa 9, jua likatiwa giza, akasema ninaona kiu, kwa sababu amening'inizwa masaa mengi, amepoteza damu, amepoteza maji. Akasema ninaona kiu. Badala ya kumletea maji wakampa siki. Ndipo mwana wa damu akaichukua, hakuweza kuinywa. Baadaye akapiga kelele akasema, ime. Ime. Mwanadamu hana sababu ya kuonewa tena, kwa sababu ukombozi umekuja. Huna sababu ya kuonewa na mashetani tena, kwa sababu ukombozi umekuja. Huna sababu ya kuonewa na wachawi tena.